Mmeambiwa juzi mbunge wangu Kalanga kwamba amekimbia deni la milioni 600, si ndio? Alikopa milioni 600 akanunua ng'ombe zikafa, si ndio? Akaenda kulima hakupata chakula, si ndio? Kwa hiyo ana deni la milioni 600 CCM wamemlipia, ndio maana amehamia CCM. Hivi hiyo ni akili kweli? Lakini mimi nataka niwaambie, simlaumu kwa sababu na nyinyi mnamuona alivyo. Unajua mtu unapozeeka unakuwa unasahau vitu vingi sana. Huyu ni mbunge wa Wanamonduli. Hata kama kweli umekopa, unaweza kuwa tajiri bila kukopa. Mimi mwenyewe nimekopa tena zaidi ya 600 mabilioni. Kwani nani hajakopa hapa? Na nyewe mna zako zimejaa zako hapa, au sio? Huyu ni mbunge wenu, amekopa milioni 600 sawa, akaja kulima na nyinyi. Kwani nyinyi mlipata chakula? Amenunua mifugo, imekosa maji, imekosa malisho, zimekufa kama za kwenu. Kuna ubaya gani? Mbona yeye za kwake amezipeleka Handeni mzee? Kama angekuwa na wapenda si angewachimbia mabwawa mkawa mnanywesha kwake bure. Yeye za kwake zinakufa, ziko mzeri, zina madaktari, zina mabwawa, zina kila kitu. Halafu unakuja kumtaka mtu anayefuga na wafugaji maskini kama Masai. Endelea hivyo hivyo tena, hata mimi ukitaka mkopa nikupe, au sio? Monduli oye! Anasema hana adabu, ni msaliti. Hivi mimi niwaulize, nani anaweza kunisimulia usaliti wa Kalanga? Kalanga hakutumwa na wanamonduli kwenda kupiga plasta mdomo. Watu tunagawana hela, mshikaji anawekewa bandage mdomoni. Mwanaume wa Kimasai unagundishwa mdomo na gundi. Nani niwaulize, nani alishawahi kugawana mshahara na Kalanga kati yenu hapa? Si watoto wake wanakula na yeye anakula. Ameamua kuacha mshahara wake kwa ajili ya uongo aliyodanganya miaka 2.5. Sasa nitawaambia nini wana Monduli? Bora niache nivae jezi alivyosema 6, nikacheza na timu inayoshinda. Kila siku ni timu lako linafungwa, bado leo people. Lakini muangalie hata sasa hivi wakiwa wanahutubia sauti zimepungua, peoples, peoples, au sio? Ile ya kiume kama people haipo. Kalanga ameacha mshahara wake, amemwambia mke wake naacha kila kitu. Nikawaombe tena wanamonduli kwamba tuliwadanganya naenda kucheza na timu ya ushindi. Akawaambia nataka nikaende na wabunge, nikashirikiana na wabunge wengi ambao wanaweza kusema Monduli iwe Mto Mbu iwe, na ikawa sio kupiga gundi mdomoni. Halafu mnamuita usaliti kwa sababu gani? Ni wangapi anaweza akaweka leo pikipiki yake hapa akampa maskini, halafu yeye akaanza kutembea kwa mguu? Anyoshe mkono hapa. Huyu ameacha mshahara wake kwa ajili yenu. Nataka niwaambie hiki ni chuma, na bahati nzuri mimi ni mfugaji. Hakuna mbunge anayesikilizwa kuiamrisha serikali kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Na ana bahati, nasikia mtoto wake alikuwa amechukua fomu, ndo angejua kilikili. Mengine ngoja tunyamaze. Na ninajua wamekuja kumsaidia mzee. Nataka niwaambie haitafika 20 anarudi nyumbani. Kachai kaikuru anakanywa, kamshahara kepa anakula huko anatukana, tugari tupya tunampa. Alipoweka mtoto wake anamwambia mzee, sasa sikiliza, unaenda kufungwa taulo, tunakuvua suruali. Mzee, ah. Sasa mimi nikuulize, wewe unakaa kule kwa sababu gani? Wabunge wote, madiwani, watu wenye mshahara yao wanaondoka, wanakuja Chama cha Mapinduzi. Wewe umekaa pipo, ofisi ya Chadema hapa iko, wewe uko pipo barabarani, watu wote na senta kubwa hii, unakuja kuiongoza kwa chama chenye bendera, hakina ofisi, hakina utaratibu. Mkuu wa wilaya huyo hapo, na upeleke makombati hapo, atakusikiliza wapi? Polisi OCD akisaidia Chadema, hata tuseme akisaidia Chadema tunamjadili, tunaweza kutoa hata nyota sisi za kwetu. CCM oye! Chagueni Chama cha Mapinduzi. Mnaelewa ndugu zangu? Chagueni Chama cha Mapinduzi. Wana Monduli, wana Mto Mbu, mnisikilize vizuri. Huu mji wenzenu wanaonea wivu. Najua kina Lema watakuja, kina Mbowe watakuja, senta zao zote zimekufa. Leo ukizunguka hapo nakutana na mzungu anaendesha baskeli.
Ukienda vyumba vyote vimejaa wazungu wamekimbia kwa sababu ya mavurugu yao, wanakuja Monduli. Tengenezeni mji wenu. Acheni kuleta mambo ya ushabiki. Tunatamani Karanga aseme mimi nina Dubai. Ukija hapo unakula ndizi, unakula nyanya, mpunga upo, kila kitu kipo. Baadhi mnaanza mambo ya Chadema. Yawasaidie nini? Hakuna. Chama chao kinalipwa ruzuku. CCM oye! Chama chao kinalipwa ruzuku ya milioni 360. Ukijumlisha michango ya wabunge wanaotozwa kwa nguvu na Mbowe, karibu milioni 700. Hebu nionyesheni shamba la mfano la ndizi tu la Chadema liko hapa. Nionyesheni choo kilichochimbwa na Mbowe au Lowassa kiko hapa. Alafu mimi nilikuwa na msei sana huyu mzee. Asije akafanya tukakata na lingi. Yaani mimi nilikuwa najua huku mko kama Ulaya, kumbe na nyewe kama kwetu tu Geita. Anaambia nimeleta maendeleo, nimesomesha mtoto wake amesoma shule gani mnaijua? Yuko hata mmoja? Wanakuja kwa ajili ya uchaguzi, wanaambia komaa kamanda. Komaa kamanda bila mafunzo, mtagongwa rungu, rudini Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Jamani, nataka niwaambie kama Mungu anawapenda watu wa Mto wa Mbu, amewasaidia kuwarudishia Karanga. Na ndio maana chama chetu kilisema Karanga hana tatizo. Wana Mto wa Mbu hawana matatizo. Walimwamini Karanga. Karanga ameenda kudumbukizwa kwenye genge la wauni, amekosa msaada. Kwa nini tumtoe? Rudisha Karanga. Amesema vizuri 6. Wazazi nyinyi, washabiki nyinyi, mnakuja kuyatoa ni chama ambalo huyu huyu mbunge mtakayemweka anaweza kukomaa kamanda. Mwaka ujao naye anajiuzuru.